Jamani, mambo zenu jamani. Ninakushangaa.
Kwanza nimekuja na kitu kimoja kwanza. Nikuulize swali, utanilinda?
Kukulinda bana naye naya.
Sasa subiri subiri shoga. Kwanza naomba usinitaje.
Aisha, siwezi jamani. Mbona tuaminiani mimi na wewe?
Wewe, huyu nani yako?
Tuondoke nyumbani tafadhali. Ni kitu gani ambacho umekifuata kwa yule mwanamke?
We dada, niko ndani nasikia tu makelele yako, maana unapiga Yaani shoga yangu, siwezi kukubali. Mwanaume ataniachaje mimi? Naomba kuonea huruma. Mwanaume ni mbwa tu kama mbwa wengine. Yaani mimi nasamini kwao ni pesa tu. Kama huna pesa, yani wewe takataka ni mbwa.
Samani anti. Mbona unaongea maneno makali kiasi hicho? Najua hata kama ungemuona mazingira gani, mara nyingi kazi zake zinahusu wanawake. Ipi nakuuliza shetani yupi kila siku unamsingizia?
Ziota, mwanamke shetani mkubwa wewe.
Si uniambia una mke?
Kumbe hilo ndio lilikuwa lengo lako.
Ninapoongea na mume wangu kaa kimya.
Ukiendelea kunifuata nitakuja nikufanyie kitu kibaya na kigeni katika maisha yako.
Unadiriki kuita wanaume wote ni mbwa? Kwa sababu zipi hasa? Hiyo ni location, ndio kazi ya mume wangu. Vipi kuhusu babako? Naye pia ni mbwa?
Babangu sio mbwa dada. Nani huyu? Umetoa wapi?